Well, tumerejea na sasa tunaenda kuangalia moja kwa moja michezo hii miwili ambayo tutakuwa nayo kwa siku ya leo, tukianza na ule mchezo ambao utafanyika kwenye nchi ya Algeria, kwenye jiji la Algiers huko nchini Algeria, ambapo Young Africans baada ya almost miaka 20 nao wanaenda kupambana na timu ya CR Belouizdad, moja kati ya timu ngumu sana ambazo kwenye mashindano yaliyopita msimu uliopita waliingia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ingawa walichezea kichapo heavy kutoka kwa Mamelodi Sundowns, lakini si haba, wanaenda kupambana na Young Africans. Kama nilivyowazungumzisha ndugu zanguni, ni kwamba studioni siko peke yangu, niko na jopo la uchambuzi ambao tutakuwa tunaangalia mchezo huu wa Young Africans na CR Belouizdad. Nitaanza na ndugu yangu Bwana Yusufu Mpuma. Mambo vipi? Shwari, hebu sogelea microphone vizuri nikusikie vizuri vizuri.
Yeah. Yes.
Mambo yanaendaje?
Mambo yako vizuri.
Kesho Young Africans wanashuka kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza baada ya miaka 20. Last time waliposhiriki mashindano haya walipoteza kwa idadi kubwa sana ya magoli. Kwenye kundi lao ni timu iliyoongoza kwa kufungwa. I think si kundi lao tu, ni kwa makundi yote mawili. Back in those days ilikuwa ni makundi mawili A na B, zinashiriki timu 8, Young Africans ikiwa ni moja kati ya hizo timu 8 ambazo ziliingia kwenye group stage mwaka 1998. Leo ni mwaka 2023, almost miaka 24, 25 hivi. Young Africans wanarudi tena kwenye mashindano haya kwenye hatua ya group stages. Wanaenda kukumbana na timu nyingine ya Kiarabu. Back in those days walikuwa kama wana allergy fulani hivi, wakikutana na Waarabu wanakuwa wana struggle. This time around Yanga wamekuwa bora sana wanapocheza na timu za Kiarabu, hata ikiwa away, kwa maana nyumbani kwa Waarabu Yanga wamekuwa wakifanya vizuri. Tutegemee kitu gani kutoka kwenye mchezo wa kesho kutoka kwa Young Africans?
Mara ya mwisho Yanga kushiriki haya mashindano mwaka 1998. Mechi ya mwisho ya kimataifa walicheza na ASEC Mimosas. Walifungwa magoli 3-0. Pia CR Belouizdad wana historia nzuri sana, yani ASEC Mimosas wana historia nzuri sana na hizi timu mbili ambazo zinaenda kukutana hapo kesho kwenye mchezo wa hatua ya makundi, mchezo wa kwanza. CR Belouizdad ni kichapo kwenye mashindano ya kimataifa. Kichapo kikubwa alichowahi kukipata ni magoli 7-0 ambayo aliyapata kutokea kwa ASEC Mimosas. Pia Yanga mechi ya mwisho, wakati mechi ya mwisho ya makundi klabu bingwa Afrika, alipokea kichapo cha magoli 3-0 kutoka kwa ASEC Mimosas. Kuelekea mchezo wa kesho CR Belouizdad dhidi ya Yanga ni mchezo mzuri. Yanga wana uhitaji mkubwa wa mchezo kutokana na kutokushiriki kwa mashindano. Msimu uliopita walishiriki mashindano ya
Kombe la shirikisho.
kombe la shirikisho.
Yeah.
Walifika mpaka fainali na hawakubahatika kuchukua kombe, na timu waliocheza naye fainali inatoka ligi hiyo hiyo ya Algeria, USM Alger.
Ya Algeria, USM Algiers.
Yeah. Yanga ukiwaangalia tayari wana uzoefu kwenye haya mashindano, wana uzoefu kwenye mechi za ugenini. Tukiangalia hata takwimu zinasema kwamba msimu uliopita timu ambayo yani kwa ujumla mechi zote za kimataifa na za klabu bingwa na shirikisho, Yanga ndo klabu ambayo ilikuwa inaongoza kwa kushinda mechi za ugenini. Wamekuwa na uwezo mzuri sana, wamekuwa na hesabu nzuri sana pindi wanapocheza mechi za ugenini. Yanga
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwenye mchezo wa kesho Yanga wana asilimia kubwa za kupata matokeo ya ushindi.
kutokana na game approach kocha Gamondi atakayoingia nayo, maana msimu uliopita tuliona Nabi ameisuka timu yake vizuri kwenye mechi za ugenini. Timu ilikuwa na nidhamu ya kuzuia, wakipata mpira wanacheza, wanapiga counter attack. Tukirejea hata mechi za mwishoni kwenye
Kwa unataka kwamba huyu Nasreddine Nabi kuna namna ambavyo aliifanya timu kuwa solid kwenye eneo la ulinzi, na hata Gamondi bado anaifanya hii timu inaonekana kuwa solid, lakini haijawa tested kwenye mashindano haya. Unajua solidness ambayo walionao Young Africans ni kwa ubora wa ligi yetu ya Tanzania. Hawajapata ile real test ya haya mashindano, ndio kwanza wanaenda kuipata kesho. Ukizungumzia kule walikopita kwa Al Merrikh na ile timu nimeisahau kidogo waliocheza nayo, Ataso, sio timu ambazo unaweza ukasema yes zilikuwa ni real test kwa Young Africans. Wanaenda kukumbana na CR Belouizdad ambayo ina experience na ya mashindano. Inaweza isiwe na historia kubwa sana, lakini wana experience, na hata ukiangalia kwenye eneo la kipesa I hope wako juu ya Young Africans. Hata sajili zao zina uzito ukilinganisha na zile za Young Africans. Kitu gani ambacho Gamondi anapaswa kukifanya kuisaidia Young Africans walau ipate matokeo mchezo wa kesho?
Kwanza tukizungumzia Gamondi kwenye mchezo wake anaocheza, kwanza kashatuthibitishia uwezo wake tayari, japokuwa bado ana mechi chache ndani ya Yanga, lakini tuliiona Yanga ikiwa anacheza sasa hivi. Yanga ni ya magoli 5-5. Ukiangalia Simba ni kipimo kikubwa sana.
Una utani na Simba wewe?
Simba ni kipimo kikubwa sana. Simba msimu uliopita imeishia nusu fainali klabu bingwa, na tukiwa tunazungumzia hilo swala, alafu anakuja anafungwa 5 na Yanga huku ametoka kucheza na Al Hilal, bingwa Al Ahly, bingwa mtetezi wa kombe la klabu bingwa, na amesuluhu mechi zote nje ndani.
Al Ahly, Al Ahly.
Yanga, mimi naamini Yanga yani CR Belouizdad, kwanza tukizungumzia CR Belouizdad hana fomu nzuri, amekuwa na makocha ingia toka ingia toka, wanafanya usajili mkubwa hauwalipi. Mimi naamini Yanga wakichanga karata zao kesho wanaweza kupata matokeo mbele ya Belouizdad.
Ehe, Fadhili, hebu nisaidie jambo moja. Young Africans waliondoka juzi, jana wamefika Algeria, na moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi nchini Tanzania, mizigo, mabegi, vitu walivyoenda navyo Young Africans vimezuiliwa kwenye ndege. Sijafahamu sababu iliyopelekea hivi vitu kuzuiliwa ni sababu gani. Tutegemee hili ni jambo ambalo linaweza likaondoa wachezaji kwenye mchezo, kwa maana psychological wakawa affected kiasi cha kuipelekea timu ikashindwa kupata matokeo mazuri hiyo kesho.
Kwangu mimi sioni kama Young Africa hiyo itakuwa ni miongoni mwa main reason au kwa maana sababu kuu ambazo zitamzuia asipate point 3. Cha msingi na cha muhimu tukumbuke, turejee kidogo kwa sehemu za Masumbwe. Hassan Mwakinyo ashawahi kwenda sehemu akasema vitendea kazi wamevisahau na vimempotea, lakini cha msingi tukumbuke Young Africa haimzuii kwamba akiwa Algeria atashindwa kuperform kwa kiwango kile ambacho tumezoea Young Africa akicheza. Wachezaji, technical bench na viongozi kwa ujumla, matumaini yao ni kwamba pale wanapokuwa uwanja wa mazoezi wawajibike kikamilifu. Vifaa kuto kuwepo kwenye sehemu ambayo hawapo wao haina maana kwamba hawawezi kuperform kwa kiwango kile. Naamini timu ya Yanga ni miongoni mwa timu bora sana barani Afrika kwa sasa, na ni miongoni mwa klabu ambayo ina wachezaji ambao wana quality kubwa na mfumo wao wa uchezaji unaaminika zaidi kwa kipaumbele cha kwamba Mwalimu Gamondi pale alipo ana kiswitch kikosi vile atakavyotaka yeye bila kuhofia kitu chochote kile moja kwa moja.
Lakini inasemekana kwamba toka walivyowasili nchini Algeria hawajafanya mazoezi kwa sababu hivyo vifaa vimezuiliwa kule. Yaani hawajarefresh miili yao, recovery hawajafanya kwa sababu wamesafiri kwa muda mrefu, wanahitaji kufanya recovery. Hawajafanya recovery, hawajafanya mazoezi aina yoyote mpaka kufikia mchana wa leo walikuwa bado hawajafanya mazoezi yoyote yale, mpaka mmoja kati ya wajumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans Somebody Ngaya akasema tuko disappointed, lakini ni klabu ambayo tunapaswa kuonyesha sisi ni klabu ya mpira, vitu kama hivi havipaswi kuendelea kuwepo. Nikapata shida kidogo, inawezekana ni makosa ya uongozi wa Young Africans ndio wamepelekea ili jambo kutokea. Maybe taarifa walizozitoa kwenye mamlaka za ndege za Algeria hazikuendana na kile ambacho walichokuwa nacho, that's why mizigo ikawa imezuiliwa. Kitendo cha wao kuwa hawajafanya mazoezi kuanzia wajana walipofika mpaka leo na kesho nenda kwenye mchezo, haiwezi kuwafanya wao wakakosa ile match fitness, kwa sababu kuna wachezaji wametoka kwenye mashindano wana fatigue. Sometimes kuitibu fatigue unahitajika kurudi uwanjani. Hawajapata yale mazoezi ya kurefresh miili yao. Tutegemee nini?
Young Africa, kwanza turudi kwenye bodi ya ligi ya Tanzania TPLB na TFF kwa ujumla, wanasema wachezaji au timu yoyote ile inapofanya movement kuelekea mkoa mwingine au kwenda nchi nyingine, kwa Tanzania inatakiwa uripoti siku 2 kabla ya mchezo husika. Let's say unatoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, inatakiwa siku 2 uwe Mwanza. Young Africa ametoka Tanzania kwenda Algeria, it means atapata muda almost wa siku 2 kama hivi leo na kesho. Jana ina maana amefika leo ni siku ya kushinda, lakini sidhani kama hiyo inaweza ikawazuia wachezaji kuto kuperform kwa kiwango kikubwa. Sawa, ni siku 2 ambazo pia wachezaji tunasema wa relax, wapumzike, lakini fiziki ya mchezaji inaweza ikawa pale pale akienda kufanya warm up kwenye zile dakika 45 za kwenda kwenye mchezo husika. Na naamini Young Africa wana ubora mkubwa, fiziki yao ipo vizuri, walikuwa wanafanya mazoezi ya Kikitauni. Hii siku moja haiwezi kuathiri kiwango hicho, performance yao ikawa chini.
Mudi,
Naam.
Young Africans wamesafiri jana.
Ndio.
I think juzi. Jana wamewasili huko, kesho wanatakiwa wacheze. Lakini tunachokifahamu, ligi ya Tanzania sometimes imekuwa ikisimamishwa kuzipisha timu zinazoshiriki mashindano ya kimataifa ziweze kupata muda wa kujiandaa.
Kimataifa. Ndio.
Jumanne wachezaji wa Young Africa, ilikuwa Jumanne, yes, wamecheza mchezo wakiwa na timu ya taifa, wameenda kambini, hawajafika.
Kimataifa.
Kuna gap ya siku tatu, lakini kwenye hizi siku tatu kuna siku ya kusafiri, kuna mapumziko siku mbili. Lakini Tanzania kama hata kama Yanga ingekuwepo hapa hapa, ligi ingesimama, Yanga ingepumzika wiki moja na ushehe au wiki mbili kuipisha hii ratiba ili Yanga wajiandae.
Maandalizi.
Kitendo cha kuwa na tofauti ya siku mbili, hasa siku tatu tuchukulie, kutoka mchezo mmoja wa timu ya taifa kwenda mchezo wa club, inakuwepo siku tatu. Wachezaji wengine as we speak, kuna wengine hawajawasili Algeria kwa sababu wamechelewa usafiri. Ina maana gani hii kwa soka la Tanzania? Ni kweli tulichokuwa tunakifanya cha kuahirisha michezo ya ligi kuzipisha hizi timu zijiandae na mashindano ya kimataifa yatakuwa na impact ukilinganisha na hiki ambacho CAF amekileta, kwa sababu CAF wenyewe hawaangalii nyie mlikuwa wapi, wanachoangalia ni ratiba yao. Kuna ulazima tena ligi ya Tanzania tuanze kuzingatia kwamba Simba Yanga zinacheza mashindano next week, kwa hiyo hii wiki yote hakuna michezo ya ligi, na kama ndio, kwa nini?
Well, mi kwanza hapo awali kabisa kuhusu ratiba za TFF kuahirisha baadhi ya mechi kutokana na mechi za kimataifa, yani ligi za ili mechi za ndani kwa sababu ya mechi za kimataifa zijiandae.
Kuzipisha timu zijiandae.
Kiukweli kwanza mimi ilikuwa inaniboa ile.
Okay.
Ilikuwa inaniboa kwa namna gani? Tukivuka bahari na vigingi mbalimbali duniani, tukiangalia mfumo hata wa ligi za UEFA Champions League pamoja na ligi ile ya Uingereza, si unaona jinsi gani washapanga ratiba Jumamosi kwa Jumanne.
Za Europe zote ni Jumamosi kwa Jumanne.
Kwa hiyo hata kama mechi imechezwa Jumanne, sawa, Manchester United bana anacheza Jumanne au atacheza Jumatano, kama ratiba yake itamlazimu acheze siku ya Jumamosi, basi hata lazima atacheza katika siku hiyo hiyo.
Yes. Itabaki una balance kikosi chako tu.
Kwa hiyo mimi ni sio muumini mzuri kusema kweli, kwa kusema kwamba eti timu imecheza labda Jumanne tuairishe mpaka wiki ijayo, labda let's say Alhamisi inayofuata, kwa sababu watakuwa wamerecover kutokana na uchovu wa mechi ya kimataifa. Mimi nilikuwa sio muumini mzuri wa kukubali hizo condition zao, kusema kweli. Tukizungumzia kuhusu hiyo wachezaji wa Yanga ambao wametoka kwenye mechi ya kimataifa, ambapo wachezaji wa Yanga nadhani walikuwa kama alikuwa Mudathir kama wapo, lakini waliocheza kabisa 100% walikuwa ni wachezaji wawili.
Yes. Wanafika 7, 6, 7 wanafika. Yeah, Baka na Mwamnyeto.
Tunazungumzia Baka na Mwamnyeto. Afu mechi ya mwisho hii ya dhidi ya Morocco ndo aliingia Mudathir Yahya basi, ambapo alicheza dakika kama 10 za mwisho.
Yes.
So kama sikuwa mbali zaidi na taarifa, nilisikia kwamba watakapomaliza ile mechi ya Morocco wangepewa usafiri wa kuelekea moja kwa moja kule Algiers, Algeria, kwa ajili ya mechi yao na hawa Belouizdad.
Yeah. Yeah.
Kitu kama hicho.
Na kitendo sasa cha kupewa muda mfupi huu haiwezi kuwaletea shida Young Africans. Yaani hizi siku mbili, yani mimi naweza kusema ni siku mbili tu ambazo kwa sababu Jumanne wamecheza hapa, Jumatano wamesafiri, leo Alhamis, kesho siku ya mechi.
Na kesho ndo siku ya mechi.
Almost siku mbili, hata hizo siku mbili probably hazijaenea moja kwa moja. Haiwezi kuiathiri Yanga kwenye performance yake.
Kwa fatiki ya mechi jinsi itakavyokuwa, na advantage mojawapo ya Yanga mimi naiona ipo kwenye kile kikosi kazi cha kwanza kilichotangulia kule kwanza. Kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji ambao waliotangulia ni zaidi ya hawa waliobaki. Ukizingatia Bakari Mwamnyeto na nani na huyu Baka, sawa, wana mbadala wao kule. Kuna Zawadi, kuna Gift yule wa jamaa wa Uganda, alafu kuna yani katika zile namba zao
Yaani mchezaji ana kwenye mechi 9 za ligi kuu, 9 8 hivi za Young Africans hajacheza mechi hata moja, afu aje acheze mchezo wa ufunguzi ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya group stages.
sikia, unajua wanasema sikia sasa nataka niende.
Serious?
Wanasema unapozidiwa unaweza kula hata kama ulikuwa mpenda nyama sana, unakula hata mboga za majani tu ili mradi upate kushiba, maisha yaende.
Maisha yaende.
Sasa kinachofanyika ni wao jopo la Young Africans kuona kwamba Je, Bakari Nondo na Ibrahim Bacca watakuwa katika matumizi ya kikosi kitakachoanza katika mechi hiyo?
Yes.
Kama watakuwa na fitness nadhani watacheza, lakini kama hawatakuwa na fitness, lakini advantage ninayoiona hapa ni kutokucheza kwa Dickson Job katika ile mechi ya kimataifa. Kunaweza kukaongezea kidogo motisha katika nafasi ile ya nyuma pale. Mimi nadhani tatizo yani lililopo kabisa, ukakasi uliopo ni katika namba za nyuma, si ndio hivyo? Sidhani mbele kule kama kuna tatizo zaidi.
Edo, Young Africans inamkosa Djigui Diarra golini inasemekana, lakini pia inasemekana watamkosa Stephane Aziz Ki. Wanaenda kucheza very very important game. Wanakosa wachezaji very crucial kwenye kikosi chao. Ni kitu gani ambacho Gamondi anaweza akakifanya kuifanya Yanga iendelee kuwa stable?
Kwa mtazamo wangu kumkosa Diarra na Aziz Ki italeta changamoto, ila sio changamoto sana, na pia Yanga wana utajiri wa wachezaji pia eneo hizo mbili. Ukizungumzia
Sogelea microphone, yes.
golikipa kuna yule nani, kuna Metacha pamoja na yule Abdul Sheri. Kwa nadhani atamwanzisha Msheri ada yake.
Hivi gepu lililopo kati ya Mshele na Metacha kwenda kwa the mighty Djigui Diarra, hauoni kama ni kubwa?
Ni kubwa, ila kwa mtu ambaye anaweza kumplace nafasi yake pale ni Abu Msheri kuliko Metacha.
Abu Msheli?
Anaweza kumplace.
Yaani Abu Msheli ndo amreplace Djigui Diarra.
Diarra si hatakuwepo.
Ndo anasema yani Abu Twalib Msheli ndiye aje achukue nafasi ya Djigui Diarra. Kwa mtazamo wako wewe
Kwa mtazamo wangu mimi Abu Msheri anaweza kadaka kuliko Metacha.
Yusufu, hebu wewe hapo unalichukuliaje hili jambo?
Ya ili swala yani tukizungumzia swala kwenye Yanga kwenye goalkeeping position, mimi naamini Yanga wako vizuri sana kwenye yani sehemu zote kabisa.
Sawa, iko sawa kwenye eneo ya department ya goalkeeper, lakini kuna Djigui Diarra.
Yeah. Yani
Huyu Djigui Diarra, sawa eh? Ukiangalia mahali alipo yeye
yeah.
unatembea umbali mrefu sana kuwakuta Metacha Mnata na nani?
Sana na Abutwalib Msheri.
Na Abu Twalib Msheli, lakini huo umbali wenyewe unaotembea ni wa kurudi nyuma.
Yeah.
Inawezekana akakosekana kwenye mchezo wa kesho Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Kati ya Metacha Mnata, sawa, na Abu Twalib Msheli, nani achukue nafasi ya Djigui Diarra endapo atakosekana?
Yeah. Kwa mimi ningeanza na Metacha Mnata. Kwa sababu gani? Abutwalib Msheri amerudi, ndio yuko fiti sawa, lakini game time yake haikuwa nzuri, ndo maana hata mechi za hivi karibuni kocha anajaribu kumpa moja moja, kama mechi na Coastal Union alijaribu kumpa ili kama kumrudisha, maana kocha pia anahitaji kuwa na machaguo mengi kwenye timu yake.
Okay.
Mi naamini kwa mechi kama ya kesho Waarabu utaanza na Metacha Mnata. Kwanza umbo lake linakupa faida, mrefu, ana uwezo wa kucheza, japokuwa ufanisi wa Diarra kwenye kupiga pasi na kuanzisha mashambulizi kwa haraka ni yani tukiwa tunazungumzia Yanga kwenye kuanzisha mashambulizi unaanzia kwa golikipa Djigui Diarra. Sasa kama kweli atakosekanika itakuwa ni pengo kwa Yanga.
Edo, bado niko na wewe. Nataka uniambie Aziz Ki, yani tayari ni kikweli kwenye kikosi cha Young Africans. Ikitokea amekosekana, tunafanyaje? Tunaenda na nani nafasi yake?
Nafasi ya Aziz Ki yupo kumplace, ila hataweza kucheza kama mwenye nafasi yake.
Sikupati vizuri.
Nafasi ya Aziz Ki kumplace mtu yupo, ila hatocheza kama mwenye nafasi yake Aziz Ki. Kwa mimi naona labda tutegemee mtazamo mpya wa kocha kukosekana watu wawili, ila kwa mimi hiyo mechi naweka 50 kwa 50 kwa kila mmoja, yani yote atoshinda. Naweka 50 kwa 50, kila mtu ana uwezo wa kushinda. Na kukosekana kwa Aziz Ki pale nafasi yake naona italeta gumzo kidogo, italeta mtihani kidogo.
Fadhili, naomba uniambie nafasi ya Aziz Ki tunaenda na nani kulingana na performance ya Aziz Ki ya siku za karibuni?
na wachezaji ambao wanatokea benchi. Ukiangalia kikosi cha Young Africans kilichocheza dhidi ya Simba Sports Club kwenye mchezo ambao ilitokea humiliation uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga waliweka full. Sawa, yani ilikuwa ni full. Ukiangalia wachezaji waliokuwepo uwanjani na waliobakia nje, kwa maana ya majina na individual brilliance ya wale wachezaji, unaona kama benchi kulikuwa kumebakia kutupu. Na hata ukiangalia substitutions zilizofanyika, iliyoleta ile direct impact ilikuwa ya mtu mmoja. Anakosekana Aziz Ki, kama lilivyo jina lake, this man is a real key kwenye kikosi cha Young Africans, na ni magician kweli. Inapotokea swala zima la mipira iliyokufa, ni nani anaweza akaja kuwa? Hatuwezi kupata ile perfect replacement, tunahitaji walau 80% ya kile ambacho amekuwa kikiofa Aziz Ki uwanjani, hasa anapokuwa na mpira mguuni. Wewe ndio Gamondi, hauna Aziz Ki, una wachezaji wale pale, unaenda na nani?
Kwangu mimi ninge code switch kwa maana kuna wachezaji ambao ingelazimika wabadili majukumu yao. Typically tunajua kabisa Jesus Ducapel Moloko ni winga, Maxi Mpia Nzengeli ni winga. Nitakachokuwa nakifanya ni kwamba Pacome Zouzoua lazima angeingia katikati, then aje acheze na Kennedy Musonda. Na maana yule Pacome Zouzoua angekuwa anacheza chini ya Kennedy Musonda. Kennedy Musonda angekuwa anamaliza majukumu yote. Na maana overall Aziz Ki hata asipokuwepo majukumu yake anaweza akawa accomplished kwa kutumia Jesus, no, Pacome Zouzoua. Kwa hiyo to me Pacome Zouzoua angeenda kuanza ikiwa tu pale ambapo Aziz Ki angeenda kukosekana. Lakini yote 9 10 umezungumzia sehemu ya goalkeeping. Kwangu mimi niko tofauti kidogo na mtazamo wenu. Metacha to me hapana, ningeenda na Msheli.
Msheli
Kwa nini Msheli?
ndio ungeenda naye.
Msheli ni miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa na makuzi ya golikipa kwa muda mrefu toka akiwa Tuliani Manungu, Vumelo Morogoro na Mtibwa Sugar, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatumia mwili wao kwa usahihi, eneo lao la miguu na eneo lao la mikono. Ni mchezaji ambaye anakuofa pale ambapo mikono imeshaenda miguu imebaki, anaweza akafanya saving kwa kutumia miguu. Lakini pia kwenye kuupaka mafuta mpira anaweza akatumia mikono, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wana drive sana. Angalia hata saving ambazo kipindi yupo Mtibwa, the same applies akiwa Young Africa, ni alikuwa ni mchezaji ambaye of course kipindi kile anafika unaangalia kabisa ni mchezaji ambaye ana fighting spirit, anatafuta sehemu ya goalkeeping ili na yeye mwisho wa siku awe ni key player kwenye timu husika moja kwa moja. Lakini Metacha Mnata amekuwa na upungufu wa vitu kidogo kwenye sehemu ya goalkeeping, kwenye sehemu ya mikono. Sehemu ya mikono kuna mipira ambayo anaidhalau. Angalia mpira wa NBC Premier League tulikuwa tunacheza na Polisi Tanzania mwaka jana, ni mpira ambao anauona hapa kabisa. Tulikuwa tunacheza na Dodoma Jiji, Tariq Seif anakuja kufunga mpira ambao unauona kabisa, lakini anadhalau, anauangalia kwa macho. Lakini angekuwa Abutwalib Mshery ni mchezaji ambaye unaona kabisa anaufuata mpira na anaenda kudrive na anaupaka mafuta unatoka nje. Kwa hiyo to me ile endurance ambayo anakuwa nayo muda wote Abutwalib Mshery angeenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku ya kesho.
Haya, huko mimi nimekueleweni. Yote kwa yote anapaswa kuamua ni Gamondi, lakini kwangu mimi ngoja, mimi nitaongea baada ya mechi.
Lakini
Kuna kitu kimoja nataka unisaidie. Hebu nikusikize kwanza unachotaka kuzungumza wewe, alafu nitakuja.
nilikuwa nataka nijue au kufahamu kabisa hizo habari kama za kukosekana kwa wachezaji hao zimekuwa official au inakuwaje?
Mpaka muda wa saa 7 mchana leo walikuwa hawajajiunga na timu.
Wachezaji kwa taarifa zilizopo sasa hivi mitandaoni, wachezaji wote wa Yanga waliokuwa mechi za kimataifa wote washawasili.
Kwa hiyo wamefika.
Wote wako kambini, washapumzika siku ya leo, yeah.
Djigui Diarra na Aziz Ki mpaka mchana wa leo walikuwa hawajafika kambini. Kwa hiyo ikaonekana hawawezi kuwa sehemu ya nini? Ya kikosi.
Lakini kocha anaweza akachukua risk, huwezi jua.
Anaweza ka take risk, ndio maana nikasema huenda wakafanyaje wakakosekana, kwa sababu walikuwa hadi saa 7 mchana wale walikuwa hawajafika kambini. So kama wamefika then itakuwa ni maamuzi ya Gamondi. Anaweza kaamua kugamble, aka take risk, wakaingia uwanjani, then wakadeliver kile ambacho Watanzania wengi tunatamani wakifanye.
Nataka unisaidie jambo moja. CR Belouizdad sio timu ambayo inafahamika sana kwa Watanzania, ingawa imewahi kuja kucheza Tanzania. Walikula sita zile dhidi ya Mamelodi Sundowns. Walichukua uwanja wa Benjamin Mkapa wautumie kama uwanja wao wa nyumbani.
Walicheza na wa nyumbani.
Wakapigwa kama sio sita ni nne. Walipigwa na Mamelodi Sundowns. Yanga wanaenda kucheza nao kwenye uwanja wao wa nyumbani huko Algiers nchini Algeria.
Na
Ubora wa CR Belouizdad uko wapi ukilinganisha na ubora wa Yanga? Yaani ni sehemu gani ambao tunaweza tukasema hapa Belouizdad ni bora kuliko Yanga na Yanga wanapaswa kuwa na makini napo sana kuliko sehemu nyingine yoyote ile ya uwanja?
yeah, kwa fomu ambayo waliokuwa nayo sasa hivi hawa CR Belouizdad wanajiita the Reds, kama ilivyo timu nyingi zinazotumia jezi nyekundu zinajiita the Reds. Wengine Yeah,
Ni mashetani. Sema wamekatwa vichwa sasa hivi.
kwa mechi 6 zilizopita za ligi yao ya ndani, huyu bwana kashinda mechi 4 katika mechi hizo 6, kafungwa 2, kafunga goli 4, kafungwa goli 5.
Yaani ana average ya kufunga goli moja kila mchezo.
Yeah, alafu kila mchezo anaruhusu magoli. Kwa hiyo ana
Vile vile ana average ya kufungwa goli moja kila mchezo.
goli kila mchezo. Kwa hiyo ukiangalia katika hizi mechi 6 ambazo alizocheza na ukilinganisha na mechi nyingi ambazo amecheza Yanga African mechi 9 sasa, tunaweza tukaona tukapima, japo mpira haupo hivyo.
Shida yangu mimi kwenye hivi vipimo huwa inakuja sehemu moja tu, quality ya ligi
Sehemu moja ndio quality ya ligi kabisa.
na aina ya timu unazoenda kupambana nazo. Yaani unaona ubora wa ligi yao, inaweza ikasemwa sisi ni wanne, sisi ni watano, well and good, lakini tunapokuja kwenye umoja, kwa maana ile individualism ya timu moja moja, uichukue USM Alger uiweke kwenye kapo moja na I mean kwenye Tanzania Prison, ano uichukue kuna USM Alger, kuna CR Belouizdad, kuna nyingine tena ni Algiers hivyo hivyo, ziko mbili.
Ziko mbili pale
Yes, kwa hiyo ukisema uzichukue zile,
na USM Alger.
yes. Kwa hiyo ukiangalia hizi timu ukizipima uzito wake, ukapima uzito na timu za Tanzania, unaweza kugundua ni kitu gani nachokisema. Kwangu mimi sio muumini sana wa takwimu za ligi.
Yeah.
Tuangalie tu ile timu kwa sababu hizi mechi kuna wakati inakuja, yani haya mashindano hatuwezi kuingia kizembe. Ndio maana unaweza kuona Simba inaweza kapigwa na Tukuyu na Tanzania Prisons, lakini wanaenda kuivimbia nani?
Ndio.
Wanaivumbia Al Ahly, mabingwa wa Afrika.
Kabisa.
Ndio aina ya mashindano jinsi yalivyo. Kwa hiyo tukiangalia ule ubora, uzito wa CR Belouizdad, ni sehemu gani Yanga wanatakiwa kuwa makini?
Kwa sehemu ambayo Young African inatakiwa kuwa makini hasa hasa ni sehemu kama ya ushambuliaji hawa jamaa.
Yaani kwenye eneo la ulinzi la Young Africans wanatakiwa kuwa makini sana kuliko kawaida.
Inatakiwa wawe makini sana. Na kuna watu wawili hawa, kuna Leonel Mwamba, huyu ni mtu wa Kameruni, ana goli 2 katika mechi 6 ambazo alizocheza, lakini sana sana hapa umetuonyesha kama ana mechi 2 tu alizocheza, goli 2 kila mchezo.
Mechi sita. Yaani ana mechi mbili goli mbili. Ana average ya goli kila mchezo aliocheza.
Kwa hiyo Mwamba wa Kameruni bwana, mabeki wa Young African wabidi wawe makini naye sana. Alafu kuna kijana wa pale pale anaitwa Isiaka Bosuf. Alafu ukizingatia pia hii timu ya Belouizdad, huwezi amini katika wachezaji wake watatu tu ndio wa kimataifa, waliobaki ni wazawa wa pale pale.
Ukiangalia ubora wa ligi yao, ubora wa investments walizozifanya kwenye mashindano, I mean kwenye ligi yao, kwenye clubs zao, utajiri waliokuwa nao, huwezi kuwa surprised.
Ndio. Eti
Kwa sababu level yao na level yetu ni level mbili tofauti.
Ni vitu tofauti. Japo na sisi tupo kwenye ligi 5 zile bora.
Hizo namba hizo mimi siwezi kuishi, yani huwa sipendi kuishi nazo, ingawa sometimes tunatakiwa kuangalia hizo statistics, lakini kwangu mimi bado zina ukakasi kidogo.
Ndio. Nilikuwa nataka niongezee jambo. Na endapo tunavyoona kama defense yao na yenyewe ina nikitumia neno matobo ni nzuri au ina matundu mengi sana.
Inavuja.
Inavuja. Kwa hiyo ni umakini na umaliziaji wa mipira ambayo iliyokufa sana sana katika eneo la 18 la hii timu ya CR Belouizdad. Kuna muda ukifika wanaposhambuliwa wanaonekana wanapoteana sana. Kwa hiyo sasa ni jukumu la striker wa Yanga kukidhi majukumu yao na kuscore magoli ambayo yanakuwa yanawezekana.
Okay. Sekunde 30 kila mmoja, dakika 2 tu tumebakia nazo. Nataka tunaifahamu Young Africans. Hatuijui sana CR Belouizdad, lakini tunaufahamu umuhimu wa mchezo wa kesho. Naanza na Yusufu, nitafuata Edo, naanza na Fadhili, Edo, Yusufu, then atamalizia Mohamed.
Tunaenda na kikosi gani cha Young Africans namba 1 to 11. Wachezaji wa Yanga wanajulikana bila kuwa na ile assumption kwamba huyu anaweza kukosekana, akikosekana tutajua mbele kwa mbele, lakini twende na cream ya Young Africans.
Sawa.
Kwangu mimi Djigui Diarra, Yao Yao Kouassi Attohoula nambari 2, nambari 3 Joyce Lomalisa Mutambala, nambari 4 Dickson Job, nambari 5 Baka Varane, nambari 6 Mudathir Yahya Abbas, nambari 8 Khalid Aucho, nambari 7 Maxi Mpia Nzengeli, nambari 9 Kennedy Musonda, nambari 10 Azizi Stefan Ki, nambari 11 Pacome Zouzoua.
Wewe kamaliza, twende Edo, twende.
Kwa mimi kama Diarra atacheza nitaanza na Diarra.
Kama atacheza.
Kama atacheza.
Umeongea vizuri.
Kama asipocheza nitaanza na Bushiri. Bushiri. Mbili, mabeki wale 4 na 5 nitaanza na Mwamnyeto pamoja na Baka. Huku pembeni nitaanza na Yao Yao pamoja na Dickson Job. Pale katikati nitaanza
Dickson Job anacheza upande upi?
namba
Hajawahi kucheza huko na kumpeleka huko.
pembeni akasha kucheza.
Namba 3. Namba 3.
Namba 3 pembeni huko asha kucheza.
Namba 3.
Dickson Job
Fullback ndo anacheza.
Namba 2 sawa, lakini namba 3 hapana.
Anacheza yeye.
anacheza.
Namba 3 kushoto kule hata mimi naweza nikawa navuka mzee. Tuendelee.
Sawa basi nitacheza na yule Mkongo nani?
Lomalisa.
Malisa. Katikati pale ya Aucho, Mudathiri pamoja na Rais ni hao wawili katikati pale. Huku 11 Zua 7 anacheza nani? Maxi. Kule mbele 10 Aziz Ki. Kule mbele namba 9 atacheza Mzize.
Twende Yusuf.
Mfumo wangu utakuwa ni 4-2-3-1.
Nakukubali mwalimu wangu. 4 2 3 1.
Djigui Diarra, lakini 3-3 zangu za viungo wakati watakaa kwenye triangle ya
Wawili juu, mmoja juu. Kwenye hiyo triangle, mmoja ndo anakuwa juu.
moja juu, moja juu.
Ina maana wewe tayari umeshaamua kuwa na mabeki 6.
Hapo chini. 6.
Hapana, mabeki wanne,
Hataki kufunga.
Watano.
viungo watatu wa wakati watacheza triangle 3 2 4 2 3 1.
Umesema 3 2. Si ndio maana nimekwambia utakuwa na mabeki 6.
6.
Yeah.
Ukishasema 4 2 ina maana wewe 6 watakuwa wanazuia. Tuendelee, tunaenda ku defense hiyo nchi.
Mabeki nitacheza na Mwamnyeto na Jobu Baka. Nikiangalia na mechi na Morocco, mechi na Niger atakuwa amechoka sana. Namba 2 Kouassi Attohoula Yao, namba 3 Lomalisa. Pivot mbili za juu atacheza Khalid Aucho kama kawaida na Mudathir Yahya basi, ambaye watatengeneza shape ya chini ya watu wawili. Juu yake atacheza Stephane Aziz Ki. Afu viungo mastreka watatu ambayo hao mastreka kuna Maxi na Pacome. Hawa watakuwa wanacheza yani kama mawinga wa uonga, mawinga wa uongo.
Zigzag hiyo. Zigzag hiyo.
Aziz Ki, Maxi Nzengeli na Pacome Zouzoua watakuwa wakiroteti kutengeneza nafasi. Yani Aziz Ki asijulikane kwamba anasimama namba 10.
Pale juu anakaa nani?
Pale juu Kennedy Musonda kutokana na uzoefu wake.
Mudi tumalize mzee wangu.
Mi kama kawaida pale nitaanza na kama kutakuwa na possibility yoyote ya nani ya Diarra kutokuwepo, lakini hata kama akiwepo mimi nitaanza na yeye mwenyewe Diarra.
Okay.
Diarra pale kati nitacheza na Jobu pamoja na Mwamnyeto. Alafu kama kawaida left back atacheza Lomalisa waziri wa maji, kulia atasimama Yao. Alafu nitakuwa na namba 6 wawili ambapo atakuwa Aucho pamoja na Mudathir Yahaya.
Okay.
Juu yao akiwa na Pacome. Sawa.
Sawa.
Kushoto kulia Max Nzengeli atasimama na nani pale mwingine?
Mzee, wachezaji wa Yanga wamekutoka.
Nimeenda fast fast. Kwa hiyo nimesema nitaanza na Diarra, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Lomalisa pamoja na Kose Yao. Alafu Mudathir Yahaya ataanza pamoja na Aucho.
Aucho.
Pale juu yao atakuwa Zouzoua.
Afu juu ya Zouzoua atakuwa nani? Kennedy, nani?
Wewe ndio unatuambia sisi.
Atakuwa Aziz Ki, afu Aziz Ki, Kennedy Musonda.
Okay.
Yeah.
Hayo ni maoni ya wachambuzi wangu niliokuwa nao kwenye siku ya leo kwenye mjadala huu ambao unahusiana na Young Africans ambao kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25 wanaenda kushuka dimbani kukabiliana na timu ya CR Belouizdad kwenye jiji la Alger nchini Algeria. Kapo endelee kutufuatilia, then tunarudi kudadafua mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba wanaopitia mambo mengi sana kipindi hiki.